Kumweka Harmonize fake na Kajala fake, hiyo ni swali tata kwanza kwa mashabiki. Nyimbo mzuri, sema quality tu ya ile ngoma ndo kidogo ambayo naona kama kamera zilikuwa za mchongo zile.
Yaani quality yake ni mbovu.
Kamera za mchongo.
Kamera zilizotumika ni za mchongo.
Sio kamera zenyewe.
Hatujaona Harmonize akimposti Anjella baada ya kuachia ngoma. Labda mambo gani ambayo
Tunavyomzungumzia Anjella, achana na Harmonize. Hapa tupo na Anjella. Achana na Harmonize. Harmonize hahusiani na chochote hapa.
Ni kweli kwamba mwanadada bila kutembelea ama kupitia pitia na upepo wa Harmonize hawezi kufika popote kwenye game ama kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, kama hivi tunavyoona Anjella bado anatumia sura ya Kajala feki, lakini pia sura ya Harmonize feki.
Harmonize ndo kamuona yule demu mtaani, ndo kamchukua yule mtoto mtaani kamleta kwenye media. Mpaka sasa hivi tunamfahamu. Kwa hiyo kuniambia eti hawezi kwenda kwa sababu ya kuwagusa gusa hayo kwa kitu ambacho hakipo. Ya, kwa sababu Harmonize mwenyewe ndiye ambaye amemtoa.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Na mambo ni mazuri kwa mwanamuziki Anjella. Wengi imeona video hiyo imeshatoka tayari kabisa ipo kwenye platform. Nikaona hapa nimtafute meneja Dingano, amepokeaje ama ameonaje video hiyo ya Anjella ya Blessing. Nafahamu kabisa hii ndo video yake ya kwanza kabisa Anjella tangu aondoke mikononi mwa mwanamuziki Harmonize. Bwana meneja Dingano, habari ya saizi?
Safi.
Shwari. Naona tumekutana tena kwa rehema na neema za Mwenyezi Mungu.
Ya, Mungu anasaidia.
Bwana mwanadada Anjella ameshaachia video yake, umeonaje?
Kwa uwezo wake na kwa upambanaji wake kajitahidi sana Dogo Janja.
Kajitahidi sana.
Vibaya mno. Lazima tumpe haki zake.
Lazima apewe maua yake.
Ya, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake peni.
Siku hizi kuna kauli ya kwamba mpeni maua yake huyo, mpeni maua yake huyo.
Hamna cha kumpa maua. Hilo tunampa support mwanzo mwisho mitandaoni ili mambo yaende sawa. Maua yatampa support gani? Support ni madini kama hivi, na mwisho wa siku tunamsupport kwenye mitandao. Hayo maua upuzu puzu wa Roma mimi sitaki kusikia.
Harmonize fake yuko mle ndani.
Yeah, of course. Inasaidia ili kuipush nyimbo iende.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Anjella kumweka Kajala fake, Harmonize fake ni fresh tu, umeona fresh tu.
Ni kitu cha kawaida tu kwenye muziki kwa sababu kila mmoja anapambana hali yake. Harmonize alimweka Diamond. Safi tu. Akamweka yule Kajala feki, safi tu. Yote kutaka kupush ngoma iende mbele. Kwa hiyo kwangu mimi alichokifanya Dogo Janja Anjella anahitaji saluti. Kwangu mimi naona iko sawa tu kwa sababu anapambania haki yake, anapambania muziki wake, anataka aonekane, ajulikane. Kwa hiyo bila kuwagusa watu ambao tayari washatoka kimuziki huwezi kupunch njia hizi. Kwa hiyo lazima atoboe kwa staili hizo. Kwa hiyo amemweka Harmonize, kwangu mimi nimefly. Kajala fake mimi mwenyewe nimefly. Matendo ambayo yapo mle ndani nimeona. Dogo Janja anaenda kuchukua mkwanja kwa mama mtu, mama mtu anamkataza Harmonize asitoe hela. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukajifundisha kwenye ile video. Sio kwa sababu tu ya Harmonize na Kajala, no. Kuna idea nyingi ambayo Dogo amejibless mle ndani na uongo au kweli kwamba tumeona kwamba kweli kimefanana kitu gani. Kwa hiyo tunakuja kujua kwamba kumbe mama mtu ndio alikuwa tatizo la Anjella kuondoka. Unajua zile? Ya, kila mtu anaweza kujiuliza hilo swali. Kwa hiyo kujiuliza maswali kwenye muziki ni kitu kizuri kwa sababu mtuachia swali. Unajua zile? Ya, na hilo swali ndo mpaka sasa hivi watu wengi wanajiuliza. Kwa hiyo ndo maana yake nyimbo imekuwa mzuri, video imekuwa mzuri na itaenda viral. Hasa akifanyia promo.
Okay. Kwa hiyo endapo akifanya promo ngoma itaenda viral hii.
Ngoma mzuri tu. Na tutamsupport.
Nimeona pale Harmonize fake anachukua pesa kama anataka kumpa Anjella, lakini Kajala fake kama anazuia hivi.
Yeah, ndio maana nimekuambia ametumia idea ambayo nyimbo inaweza ikaenda kwa staili ipi. Kumweka Harmonize fake na Kajala fake, hiyo ni swali tata kwanza kwa mashabiki. Ya, na vile vitendo ambavyo vimetumika mle ndani, Anjella amevaa vizuri nini fresh. Anaenda zake kuchukua mkwanja pale wa nauli au sijui mkwanja wa nini sijui sijajua yani. Mama mtu anauzuia ile hela. Harmonize anaona huyu vipi huyu? Mwisho wa siku Anjella kama endi kaondoka. Kwa hiyo kwangu mimi kwa ubunifu, idea, nyimbo mzuri, sema quality tu ya ile ngoma ndo kidogo ambayo naona kama kamera zilikuwa za mchongo zile.
Yaani quality yake ni mbovu.
Kamera za mchongo.
Kamera zilizotumika ni za mchongo.
Sio kamera zenyewe. Lakini idea ni jinsi alivyopambana mle ndani, alichokifanya, nyimbo inaanza mpaka inaisha. Kwangu mimi Yuko sahihi na ubunifu wake.
Wewe umeipenda ngoma hii.
Mbaya mno. Wala siwezi kutoa marks zozote mbovu hapa. Yeah, dogo anapambana.
Ni kweli kwamba mwanadada bila kutembelea ama kupitia pitia na upepo wa Harmonize hawezi kufika popote kwenye game ama kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, kama hivi tunavyoona Anjella bado anatumia sura ya Kajala feki, lakini pia sura ya Harmonize feki.
Hicho kitu hakipo. Kwani Harmonize alimuona Anjella yuko wapi? Si mtaani? Yeah, kwani Anjella kipindi hicho alipomwona Harmonize alikuwa anafanya nini? Ana fake nyimbo? Anamzungumzia Harmonize. Harmonize ndo kamuona yule demu mtaani, ndo kamchukua yule mtoto mtaani, kamleta kwenye media. Mpaka sasa hivi tunafahamu. Kwa hiyo kuniambia eti hawezi kwenda kwa sababu ya kuwagusa gusa hayo kwa kitu ambacho hakipo. Yeah, kwa sababu Harmonize mwenyewe ndiye ambaye amemtoa chini kumleta juu, si ndio?
Kwa hiyo Anjella asipomgusa Harmonize, hata asipomgusa fresh tu.
Yeah, ataenda tu kwa sababu ni mwanamuziki mzuri. Kwani Harmonize alivyompata Anjella amempatia wapi? Si mtaani? Na sasa amemfufua mwenyewe. Yeah, alikuwa anaimba nyimbo tu za ajabu ajabu nini mtaani nini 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 fresh. Mwisho wa siku Harmonize kamuelewa, kamchukua, kamleta kwenye media na mpaka sasa hivi tunamfahamu. Kwa hiyo huwezi kuniambia Anjella sasa hivi bila kumgusa Harmonize nyimbo zake haziwezi kufika viral. Hicho kitu hakipo. Ana diss tu kwa sababu ndo alikokuwa. Sawa bana, na ndo anaona kwamba nikipita njia hizi kidogo kutakuwa na upepo, baadaye atabadilisha upepo, atapita njia hizi, maisha yanaendelea. Na wasanii wengi wanafanyaga hivyo vitu. Kwa hiyo sioni kitu kigeni kwa Anjella. Anjella anachokifanya ni sahihi tu.
Unadhani kwa nini amekaa muda mrefu bila kuachia ngoma ama video? Amekaa muda mrefu sana tangu aondoke pale kwa Harmonize. Labda kulikuwa kuna vikwazo vipi ambavyo vilikuwa labda vinazuia Anjella kuto kuachia ngoma mapema tangu aondoke pale mikononi mwa Harmonize?
Mwenyewe alishaongea, alikuwa anajipanga. Yeah, na alishakwambia muziki wa bongo huwezi kurupuka. Nilikuwa najipanga, natafuta management, natafuta uongozi, upi utakuwa sahihi, upi utanisimamia, maisha mengine yaendelee. Kwa muda umefika ndo katoa ngoma.
Muda sasa hivi umefika wa kuachia ngoma.
Yeah, na mimi anaweza kaachia ngoma tubaki, anaweza kaachia ngoma, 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 ngoma kwa sababu Anjella ni mwanamuziki mzuri. Yeah, ana sauti, anabaki mzuri, yaani kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo akipata waandishi mzuri ambao wanaweza kumweka sawa, anaweza kafika mbali. Sababu wasanii wote tunaona wanaandikiwa tu ngoma.
Wasanii wengi wanaandikiwa ngoma.
Wengi sana. Na sio tatizo. Issue ni una kipaji cha kuimba, kuandika sio issue. Issue una kipaji cha kuimba. Kama una kipaji cha kuimba, pokea tu ngoma tofauti tofauti, maisha yanaendelea.
Okay, uwezo wa Anjella unauonaje baada ya ngoma hii kutoka siku ya leo ya Blessing?
Na uwezo wake wa kawaida. Nasema akijitahidi atafika mbali.
Miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, Anjella unaweza kumpa namba ngapi? Ama
Namba 5.
Anjella namba 5 kwenye muziki wake. Namba 1 nani msanii wa kike?
Nandy.
Namba 2?
Namba 2 Zuchu.
Okay. Namba 3?
Namba 3 Ruby.
Namba 4?
Maswali ya nini? Achana nayo bwana. Wewe umetaka namba 5 na namba 1 na namba 2. Umeshapata hizo 3. Za nini zingine?
Wewe namba 4, wewe namba 4 hutaki kumweka wazi.
Wengine achana nao. Namba 4 wewe PTV. Unastahili kukaa hapa.
Au sio?
Na kazi mzuri.
Nikavimba. Sawa sawa. Sawa, wakati ngoma inaanza, hii video ya Anjella wakati inaanza, Anjella anaonekana anaweka CD pale, ile mikanda ya zamani, alafu kuna sauti ya Harmonize inasikika pale. Anjella katoa ile sauti isisikike. Unadhani Anjella alikuwa anamaanisha nini pale?
Ndio maana nimekuambia idea. Idea ya Anjella imefikia upeo wake ufike pale, na kweli watu tumepokea na maswali mengi tunajiuliza. Kwa ndio ngoma inavyotakiwa. Sio unatoa video tu afu watu wanashindwa kutoka na kitu, no. Tumetoka na kitu kwenye video ya Anjella. Tumejiuliza vitu vingi mle ndani, vitendo alivyovifanya mle ndani, kuanzia yule fake na huyu mwingine fake na yeye mwenyewe, mazingira alivyoanza nyimbo, anatoa ile tape nini, kutoa tape maana yake hayupo tena Konde Gang, kwa hawezi kusikiza ngoma za kule, sawa, na hawezi kuchukua haki za kule na kuzisikiliza geto kwake. Unaelewa? Katoa, mwisho wa siku tunamuona anaenda mtaani kusurvive, anagongwa na gari maana kwa different na kwa mjini, maisha yanaendelea kama kitu kama hiyo.
Umeonaje mazingira ya video hii ya Anjella?
Yako sawa. Mazingira yako sawa. Yanahitaji wasanii wengi nao waende pale mazingira. Unajua kama nilivyokuambia, ukiangalia ngoma kuna idea nyingi zimetumika. Idea sio kwamba matendo aliyofanya, hadi mazingira ambayo ametoa nini ile video. Kuna vipande vingine vipo kijijini kwao huko, au sio bana? Kuna vipande vingine viko mjini hapa. Bado wasijue. Yeah, kwa hiyo hata zile bodyguard za Harmonize zile pale, na Harmonize pale ipo kuna ndinga, demo anaenda kuchukua kamera fulani pale, yule demo anamkataza tena Harmonize kuchukua hela, au sio bana? Kwa hiyo mimi kwangu mimi, kwa uwezo wa Anjella alichokifanya ni kitu kikubwa.
Kwa hiyo umegain kabisa kitu hapo.
Maswali mengi katuachia. Na utaona huko Instagram unakwenda kuchafuka.
Hii ngoma itafika wapi bwana meneja Dingano? Ngoma hii ya Anjella ya Blessing.
Ah, mimi sio Mungu. Ila inshallah inaweza kafika sehemu nzuri. Tuombe Mungu tu.
Hatujaona Harmonize akimposti Anjella baada ya kuachia ngoma. Labda mambo gani ambayo
Tunavyomzungumzia Anjella, achana na Harmonize. Hapa tupo na Anjella. Harmonize achana naye kabisa.
Tulitegemea kumuona Harmonize ama
Ni vitu viwili tofauti. Ukitaka Harmonize afanye nini?
Harmonize angeposti video hii ya Anjella angalau kama kumsupport.
Post nyimbo bwana, achana na Harmonize, twende kwa Anjella. Tu support Anjella. Hebu achana na Harmonize kwanza. Tumuongelee Anjella. Kwani Anjella peke yake hatoshi kumsupport? Achana na Harmonize. Harmonize hahusiani na chochote hapa. Tusitake kuwagawa mashabiki hapa. Hiyo nakana kama labda kuna 1 2 3 4. Harmonize ni Anjella, Anjella ni Harmonize. Harmonize amemzalisha Anjella mpaka leo tunamjua. Wewe ulikuwa unamjua? Mimi nilikuwa namjua. Kwa hiyo ametoka, hajatoka, mwisho wa siku baba yake atakuwa Harmonize. Harmonize mwisho wa siku mpwa wake atabaki kuwa Diamond. Sijui mmeelewa sijui. Kwa hivyo vitu vinafuatana na viko wazi tu. Kwa hiyo ukimcompare hapa Harmonize sijui na Anjella sijui nini sijui nini, kwanza una tofauti kabisa.
Sawa, jambo kubwa mtazamaji, jambo kubwa ni kwamba tulikuwa tukipiga story hapa na meneja Dingano kuhusu ngoma hii ama video hii ya mwanamuziki Anjella ambaye tayari kabisa hayupo mikononi mwa mwanamuziki Harmonize, na leo Anjella ameachia video yake ya kwanza kabisa tangu aondoke mikononi mwa Harmonize. Bila shaka ngoma mmeiona huko, lakini pia meneja Dingano hapa amezungumza kwamba ameshaicheki hiyo ngoma na ameona makosa na madhaifu mbalimbali kwenye ngoma humu, lakini amezungumza kwamba ngoma ni nzuri na itaenda viral kweli kweli, kama au sio bwana meneja?
Ya, ngoma mzuri tu, wala haina unafiki. Ngoma mzuri, video mzuri.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania